Kati ya hizo.
Sasa mimi ni yule mwenye wakati nilikuwa single nilikuwa nimenona, wakati sasa nimeoa nimekonda.
Eh, sasa mi ndo nimefanya ukonde. Si ukulangi wewe.
Ni wewe umefanya nikonde, si ati nini.
Sasa ukikataa kukula nitakupia chakula kama mtoto.
Eh, mazee ile energy natumia si ati ni mchezo.
Mm.
Eh, wewe ndo unafanya nikonde.
Sina shida, utanona tu maybe nikienda ushago.
Eh, labda nikijipea ka break hivi ni nini, like kama 2 months hivi, labda naweza rudisha ile mwili yangu ya kitambo.
Mm. Mm. Eh.
Unataka nirudishe ama nibaki hivi?
Ah, mi nataka unone. Hey, kukonda hapana.
Unataka ninone?
Mm.
Siwache nikutumia hiyo 10K tu sahi kwa M-Pesa.
Unanitumia? Sawa.
Hiyo natumia M-Pesa direct.
Ah, Devi, Devi, hata siamini mambo.
Si ati nini. Ah, niaje niaje.
Poa.
Hey, mazee, long time jo.
Devi, ulipotelea wapi bana?
Long time mazee. Mimi ndo huyu.
Ah, mazee mtu apoteagi hivyo.
Mimi ndio huyu mazee. Mimi sijapotea. Ule mtu amepotea ni ule amekufa.
Ah, ulioa sasa mrembo.
Eh. Eh, huo ni mama ndio huyu.
Mama ndio huyu eh.
Mama ndio huyu mazee.
Yaani wewe ile hiyo tabia yako hujaipunguza.
Ya nini?
Ai. Gani hiyo tena maana?
Ai, kwani hukumwambia? Ah, lakini ni sawa.
We ni aje tena?
Unajua mrembo huyu tulikuwa tunasoma naye high school.
Eh.
Tumesoma naye hata sasa ni miaka kaa 6 hatujaonana.
Eh, mazee, classmate mazee.
Eh.
Classmate mazee. Ah.
Lakini Devi, hata nikwambie wanaume hatufanyanagi hivyo.
Eh. Kwa nini, kwani kuna mahali nilikukosea nini?
Umenikosea, mimi niko na ubaya na wewe sana.
Ai, kiaje tena?
Wewe unakumbuka zile enzi?
Ah, hiyo ilikuwa story na shule mazee, na tulimaliza tukatoka.
Wewe uliniseti tukiwa form 2, huyu alinisema nimekuja na simu shule.
Eh.
Aya. Kwani alikuwa na moshene aje?
Mimi nakuanga nimeka wewe wanaume wafanyanagi hivyo.
Unajua hiyo time nilikuwa piri, so lazima ningefanya ile kazi nimepewa.
Mimi hiyo kitu najua inanikasirishanga sana mpaka hata nikikuja hivi nilikuwa tunafikiria.
Lakini unaelewa hiyo ilikuwa kazi nilikuwa nimepewa shuleni mazee.
Odevi sijamwona miaka 6 lakini nakumbuka huyu kijana alinisemanga.
Lakini si unaelewa ilikuwa kazi nilikuwa nimepewa. So ninge
Sasa juu ulipewa kazi ukanisema sasa hivi unafanya Safaricom. Mimi hiyo kitu inakuwaga imenikasirisha sana. Yeah. Kwanza hebu niambie hiyo story ishi apologize.
ati Safaricom. Ah, siwezi apologize. Kwa nini apologize?
Hata kama ni form one apologize.
Amna, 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 amna.
Umenikosea.
Alafu sasa kwanza wewe ndio ulikuwanga chopi shule. Kwani kulienda aje na venye sasa naona una tarmac mbaya?
Mazee, si mazee wewe si unajua tu story ya kampo vile iko.
Eh, na venye ulikuwanga chopi, mazee wewe ndio ulikuwanga unakujanga number 1, number 1.
Na mimi unajua mimi nilikuwa chopis katai, lakini wewe umeambia mrembo ulikuwa na list. List yako ilikuwa refu.
Ya nini?
We wacha kunichomea mazee, we ni aje?
Ati ya?
Stories za huko ziliisha huko, ziliishia huko, we ni aje tena?
Ya. Hiyo list ya ilikuwa wasichana, list ilikuwa mingi.
Mbona unataka kunichomea tena?
Ya wasichana?
We ni aje tena?
Ni noisemaker, si alikuwa prefect.
Ah, babe, huyo mtu anakudanganya. We achana na hiyo, ni wivu.
Ni ya, umesema nilikuanga na list ya wasichana.
Ni noisemaker, lakini sahi umeonge
Hiyo ni wivu ndio yako nayo. Si unaona sasa amechange eh? Ilikuwa noise maker. Oh, noise maker. Si unajua nilikuwa piri venye nimekwambia.
lakini wewe hata ulikuwa form 1 na sisi form, lakini wewe ulikuwa list ya watu wengi shule mzima.
Na unajua sasa noise makers ningeandika lazima.
Wewe ulikuwa mbaya sana.
Noise makers lazima ningeandika, singekosa.
Lakini sasa ulipunguza.
Ah, sasa nilimaliza shule, sasa niandike noise makers wa nini?
Kwani nyinyi kuna kitu mnanificha? Anaandika noise makers huku nje.
Sasa ndio nashangaa naandika je noise makers na niko nje.
Si alikuwa prefect.
Nilishamaliza shule nikatoka. Unajua inakuwa hizo zinakuanga stories za primo na high school.
Lakini unajua ni sawa, lakini unajua watu bado wanaongea hata ukimaliza shule. Mrembo si bado watu wanaongeaga.
Ni sawa, fanya hivi.
Eh.
Anaweza amua aweke list.
Tutaniachia namba yako alafu tutalinga.
Ni sawa, lakini Devi, lakini wewe shule huyu alikuwa anatambulika shule.
Tutachapiana.
Kwa nini?
Yaani huyu kijana Devi alikuwa form 1. Ulikuwa unawakunywa. Uliacha kuwakunywa?
Ai, saa kwa kunywa aje tena?
Wasichana.
Hapana, uji.
Nini?
Devi, na uliamua yani utulie uoe.
Eh, mazee, si unaelewa tu lazima familia mbele.
Hiyo iko sawa, lakini Devi mimi nikikumbuka, shule ulikuwa unakunywa. Ulikuwa unakunywa.
Kiaje tena? Kiaje tena kwa kunywa aje? Si chai nilikuwa nakunywa tu poa.
Enyewe. Uji nao ulikuwa unapiga. Yaani ulikuwa unamaliza cup moja tena unaendea na bakuli.
Wewe unaelewa food ya chuo, food ya shuleni mazee inawanga haishibishi.
Lakini wewe line ulikuwa unapiga mara tatu. Mrembo huyu.
Ai.
Uji.
Hapo ndo unasikia
Uji.
Eh.
haribu jina, jenga mwili. Eh, afya muhimu. Afya muhimu mazee.
Alafu ule wale wa ile ball ya ile high school.
Ai.
Wale madem uliwapea ball.
Ai.
Ulienda
Ah, si niliwapea wakaenda nayo. Yenye tulikuwa tunacheza ile siku ya kwa
walifikanga wapi? Vile walimaliza shule waliendelea na hiyo ball ama ni career sahi?
mimi sasa mimi sijui mahali wakati tulimaliza.
Shule stori zao sikufuatilia sana.
Hapana, ball ni yako, unafaa ufuatilie.
Aye, hizi kwa yangu.
Alikuwanga coaches wa mpira, usishtuke. Eh, alikuwanga yeye ndiye anasimamia girls
Unajua hao ndio
Oh.
wanacheza PE.
Unajua walikuwa huyo dem nilipea ball, alikuwa amefunga hat-trick. Na unaelewa mtu akifunga hat-trick anaendanga na ball.
Eh, unajua mimi sasa venye ulimaliza hiyo timu nini ukapotea, mimi nikadhani hata ball umesahau story
No.
Nilimwachia.
yake. Ulimwachia?
Hat-trick lazima apea aende na ball. Anaendanga na ball.
Oh. Lakini si tuko tu.
Mko hata mimi niko venye naona niko na wife mazee.
Eh.
Tuna expect mazee ka.
Eh, kweli mrembo.
Tuna expect eh?
Mm.
Tuna expect mazee.
Mrembo huyu. Ah, huyu kijana huyu lakini ni vile ako mjanja kidunia, lakini masomo ilikuwa inakataa kidogo.
Alikuanga danda huyu.
Alikuwanga anashikilia mkia,
Gai. Alikuanga ananiambia alikuwa anaongoza.
si ndio? Ah, ni vile ni class hatukuwa wengi, hata akishikilia mkia na tulikuwa watu 10, si ako namba 10.
Eh.
Lakini tulikuwa watu 60.
Sasa wewe tena umekuja kunichomea mazee.
Sikukuchoma, si ni ukweli?
Anyway, hata kama nilikuwa navuta mkia, saa hizi life imenikubali.
Si ndio nimeambia mrembo, shule ulikuwa mjinga lakini maisha iko sawa.
Napata A, napata maisha, napata A. Kwa class naweza kuwa nilikuwa danda, lakini sasa ikikuja in real life na score A+.
Oh.
Wewe mwenyewe ulikuwa mwerevu, saa hizi unapata E kwa life eh.
Lakini uscore huku score A+.
Eh?
Huku score A+.
Ndio nasema in real life now.
Mrembo kwani wewe alikwambia aliscore ngapi?
Eh.
Hata kama nilianguka mtihani,
Eh. Eh, Devi A. Devi A.
wewe ni aje tena, si utulie.
Eh.
Ai. Mtu anakubali huyu masomo iko imeitikia.
Kuna tofauti ya A na E.
Oh, E.
Kuna tofauti ya A na E.
Kwani unasema ulipata E?
Si zote zinafanana?
Devi A. Huyu nilisoma na yeye.
Alipata hii.
Masomo iko inakubali hivyo.
Hii.
Ah, huyu anakuenjoy huyu.
Hii.
Si nitaenda nikuonyesha report card yangu.
Hata mtoto akipelekwa shule sahii atapata hii.
Nitakuonyesha sati. Sati niko nayo, si ati sina.
Sasa unajua hata hiyo E ni vile tu alikopi.
Exam.
Eh, ndiye alipata hiyo E.
Ah, baby wewe achana na huyu.
Kama hata sikukopi angefanya hata mtihani.
Kama angekopi angepata yeye.
Achana wewe, we fanya hivi, wewe ishia.
Wacha kumfukuza juu najua
Nitakuchapia.
Ni sawa Devi,
anakutoana.
Wewe ishia.
lakini Devi usinitupe hivyo.
Sitakutupa, nitakuchapia.
Safi.
Sasa nitabonga. Yaani wale watu wanapenda kusumbua.
Kusumbua na anasema ukweli.
Ukweli gani anasema?
Nilipata hii.
Hakuna, hakuna.
Kai hii.
Mimi nipate E mimi.
Hata mtoto mdogo sahii apelekwe shule atapata hii.
Mimi nipate E mimi. Siwezi pata E. Kwanza mimi ndio nilikuwanga chopi.
Tunaenda sahii unionyeshe hiyo report card yako.
Kwanza hata unajua yeye ndio mimi ndio nilimfanyia mtihani.
Siko na certificate ya form.
Nilikuwa nafanya mtihani, nikimaliza nachukua pepa zake na mpea zangu. Unajua nimeandika jina yangu.
Anakuchomea.
Sasa mimi nampea, nachukua zake na nafanya mtihani. Nilimfanyia mtihani na alipita vibaya sana, lakini unaona saa hizi
Asikia wivu.
maisha imemkataa.